Tulipata nafasi ya kwenda Malaysia katika mkutano wa Auqaf, na kusema kweli tulifaidika sana na ndugu zetu. Ile ilikuwa ni timu ya taasisi ya Auqaf inawakilisha Tanzania kwenye ule mkutano. Mambo tuliyokuta kule yanafurahisha. Tumekuta kuna benki sita za Kiislamu zimeunganisha mfuko wao wa kimkakati, sawa, na wameweka makubaliano. Benki zote sita zinaingiza fedha kwenye mfuko ule ambao ni wa cash wakfu kwa ajili ya kusaidia jamii. Hizi benki zina msaada, na unakuta sijui CRDB wamelisha yatima, sijui ya Amana wamepeleka kitu gani kwa mtu fulani. Hizo ni fedha zinazowekwa kwa ajili ya kama kurudisha kwenye jamii wanasema. Lakini sisi hatutaki ndugu zangu vifedha hivi, unakuja kudanganya, unaweka watu yatima pale, unawekea vitu, tunapiga picha tumesaidia yatima. Hatutaki hivyo vitu. Tunataka hizo fedha ziende katika investment, ziende zikasaidia wanaohusika. Sasa ndugu zetu hao wameweka mfuko huo, hawatoi hela ya ovyo ovyo, wanaingiza katika mfuko mmoja ambao una billions ya fedha. Halafu baadaye wanaangalia jamii inahitaji nini. Fedha zile zinatoka zinakwenda kusaidia yale mahitaji ya jamii zetu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kusema kweli wanawekeza katika masuala ya kiuchumi, education, health na masuala mengine ya investment ambayo tumeyazungumzia kama SMEs na nyinginezo. Sasa kwetu hapa sisi ningeomba sana hizi benki hizi ambazo mnaziona hapo mbele kama wawakilishi wao wako hapa, hebu wabadilishe mfumo, sawa eh? Amana Bank ni full fledged bank ya Kiislamu. PBZ kuna Ikhlas window, CRDB kuna Albaraka, NBC si kuna La Riba, KCB kuna Sahi. Kila mtu anatoa fedha kivyake, kila mtu anafanya kazi kivyake, wako katika competition. Si hatuhitaji hivyo vitu. Tunahitaji hizi benki kama kweli ni Islamic, basi ziwe serious katika kusaidia community ya Kiislamu. Zitengeneze mfuko wa pamoja pamoja na competition walizonazo, uwe ni cash wakf ambayo Amana Bank itaweka, PBZ itaweka na nyinginezo zitaweka, alafu watakuwa na kamati ya pamoja ya kuangalia zile fedha zinasaidiaje katika masuala ya elimu kwa Waislamu, zinasaidiaje katika masuala ya SMEs, kuwakopesha bila masharti magumu wafanyabiashara wadogo wadogo, ili fedha itoke kwa mpangilio. Lakini sasa hivi haitoki hivyo, kila mtu anatoa kivyake na anapeleka sehemu anayejua yeye mwenyewe. Almuhimu tu amepiga picha na wahusika na wanaofaidika, katika ripoti yao imeonyeshwa, tumemaliza kazi. Sio kweli. Kama kweli mnataka Waislamu wawekeze katika mabenki yenu, rudisheni faida ile kwa jamii ya Kiislamu, kwa empower Waislamu katika masuala ya kiuchumi, sababu kuna fedha nyingi mnazikusanya na mna maeneo mengi ambayo mnafanya investment. Rudisheni katika mfumo unaofahamika katika jamii ya Kiislamu. Huu ni wito ningependa kutoa kwa benki za Kiislamu.